Kila mara mtu anapotaka kujenga nyumba, mara nyingi humtafuta mtu aliye na usanifu wa majengo kupata mchoro wa nyumba anayohitaji kujenga. Ni kazi inayohitaji maarifa na masomo ya miaka 4 chuo kikuu. Lakini katika eneo la Kayole hapa Nairobi, msichana wa miaka 19 ana kipaji cha kipekee cha kutengeneza nyumba za mwigo kwa kutumia maboksi, licha ya yeye kukosa kusomea taaluma hiyo. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anaangazia kazi ya Mary Wanjiku katika makala ya Akili Mali.
Ndio namna anavyoanza siku yake. Mary Wanjiku anapanga nyumba ya mwigo aliyotengeza kabla ya kuendelea na kutengeza zingine.
Nilianza usanii nikiwa 17 years. Hiyo ilikuwa ni last year but one. After nimeshindwa na mambo ya shule, kuwa mgonjwa, nikafukuzwa. So ile kuwa niko lonely sana, hapo ndipo nilianza kufanya art.
Wanjiku amekuwa na tatizo la kupoteza fahamu kwa miaka 10 iliyomsababisha kuacha shule akiwa kidato cha tatu, na ndipo alipoanza kutumia kipaji chake. Ikulu ya Rais jijini Nairobi ikiwa ni mojawapo ya majengo ambayo alitengeza mwaka 2017 baada ya kuacha masomo. Ukitazama kwa makini, mwigo huu unafanana sana na Ikulu, kwani una mahala pa rais kuhutubia taifa, maua ya mapambo, zulia na hata nembo ya taifa ya simba wawili. Mwigo mwingine ukiwa ni wa nyumba ya naibu rais William Ruto. Zote mbili alikuwa ametengeza kama zawadi kwa viongozi hao.
State House ilinichukua 3 months na ingine ilinichukua 3 months. Nilianza before election. So wakati election ilikuja ikakuwa tena imeahirishwa, ndio sasa nilipata hiyo motivation kabisa nikamalizia.
Shughuli nzima huanza na yeye kununua maboksi, kukusanya glasi kutoka kwa maduka ya kuuza vioo na kununua rangi. Kisha anachora mwigo anaotaka kutengeza kwa karatasi kabla ya kuanza kazi. Muda wa kutengeza hutegemea na aina ya mwigo unaohitaji. Makasi, gundi na wembe hapa yana kazi muhimu.
Nilienda cyber, nikaenda kuprintisha picha ya State House. So kuenda kuprintisha unapata tu nini front face peke yake. So ukipata hiyo una try kuicombine, unaitengeneza exactly, then huko kwingine sasa unafanya tu invention yako.
Si nje tu, bali pia ndani, kama anavyotuonyesha akitumia mwigo huu wa nyumba ya orofa moja iliyo na ngazi na vyumba vinne vya kulala na sehemu ya kubarizi ukiwa juu. Yeye hutumia mitandao ya kijamii na kutembeza mwigo kutafuta wateja.
Unapata mtu anakuletea plani yake ya nyumba, anakuambia nitengenezee. So una take time yako unamtengenezea. Inafika mahali akisema anakujia unampatia, lakini pesa hakupatii.
Kuna wengi hata wanakujanga wa university wanaangalia wanasema mimi nasomea architect lakini siwezi tengeneza kitu kama hiyo. So ningeomba tu venye angesaidika.
Ombi lake.
Natakanga kurudi shule nipate certificate ya form 4. Nikishapata certificate yangu ya form 4 unajua itakuwa easy kusomea career yangu, cause mimi natakanga kufanya architecture.
Mtazamaji, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi, na licha ya changamoto nyingi ambazo amekumbana nazo Mary Wanjiku hajakata tamaa. Uvumbuzi huu wa ikulu wa rais ikiwa ni ishara tosha ya kwamba bidii yake itakuja zaa matunda. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.